Haijalishi mtu mmetofautiana kiasi gani, haijalishi mna ugomvi wa namna gani, haijalishi mmefikishana wapi, lakini linapokuja swala la matatizo kwa mtu mwingine ambaye alikuwa ni rafiki yako wa karibu, mtu wako wa karibu, mume wako, mke wako ama ndugu yako, jamani, kwenye matatizo ndipo ambapo tunapokuja kuunganisha familia nyingi na watu wengi sana. Ndicho alichokifanya Uchebe Gereji, ambaye huyu tunafahamu alikuwa ni mume wa Shilole. Shilole baada ya mambo mengi kutokea kati yao, tunafahamu mambo mengi yalijitokeza kwenye ndoa yao, haikufanikiwa kudumu, na baada ya hapo Shilole akaamua kuachana naye na kuolewa na kijana mwingine ambaye ni mpiga picha anaitwa Romy 3D, ndiye mume wake halali kwa sasa. Sasa leo baada ya sakata la Shilole kuvunjiwa ama kuvunjwa kwa Shishi Food yake ambayo ilikuwa Kinondoni na kuambiwa aondoke hapo kwa kupisha ukarabati, I mean utanuzi ama ujenzi wa kituo cha afya, ameenda kupitia ukurasa wake wa Instagram kumpa pole aliyekuwa mke wake, na huku akisisitiza kwamba kuachana si ugomvi ama kuachana si uadui, kitu ambacho kimetafsiriwa tofauti tofauti na kila mmoja ambaye amekuwa na maoni yake. Lakini Uchebe kama mwanaume ameweka pembeni mabishano yao yote, tofauti zao zote, na kuweka kipande ambacho Shilole alikuwa analia kwenye press ambayo alikuwa anawajulisha baadhi ya watu waliokuwa wamejitokeza kupitia vyombo vya habari tofauti tofauti kushuhudia kinachoendelea, kwa sababu wengi walipatwa na taharuki baada ya kuona tena tayari Shishi Food inavunjwa. Sasa Uchebe kupitia ukurasa wake wa Instagram amemtia moyo Shilole na kumwandikia ujumbe ufuatao, tena kwa herufi kubwa: ukweli usiopingika ni kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana. Na anaendelea anasema, na kwangu mimi ni kama mfano wa kuigwa, maana ulithubutu na ukaweza. Hapa Tanzania, kumradhi, naomba nirudie ujumbe wa Uchebe. Anasema ukweli usiopingika ni kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana, na kwangu mimi ni kama mfano wa kuigwa, maana ulithubutu na ukaweza hapa Tanzania. So pale yanapotokea, nasema so pole kwa yaliyotokea, lakini kila jambo Mungu hulileta na kukupa mbinu mbadala ya kulitatua. So nakumbuka kipindi cha nyuma, hiyo ofisi tumeipambania sana usiku na mchana, ili tu ujikwamue na umaskini pamoja na watoto wasome na kadhalika. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kutokuwepo tena kwa ofisi yako, ila mshukuru Mungu kwa kila jambo. My superwoman, Mungu akuzidishie heri ya Mungu azidishe heri yake, na amini soon utapata new location in Dar es Salaam. Nakupenda shishi wangu. Akaweka hashtag kuachana sio vita, na akasema say aye. Yes, akaweka na alama yake ya spana na magari, kwa maana yeye ni fundi garage na ni fundi wa magari. Hii imekuwa na mchango mkubwa sana na watu wengi wameonyesha comments za kumuunga mkono hapa. Kwa mfano Uchebe, bwana huyu Juma Lokole akasema Uchebe huo ndio wanaume sasa. Barnaba Classic na yeye mwenyewe akaunga mkono kwamba alichokifanya ni safi kabisa, safi kabisa. Lakini pia watu kibao kibao hapa naona wameweka comment zao, japo wengine wanamtania kwamba ushaona mavumba, umeanza kujipendekeza urudi, tayari Romy Jones ameshachukua jumba. So kuna maoni mengi, lakini Uchebe hajataka kuyazingatia sana hayo yote. Tukisema tuzungumzie vimbwanga na mambo ambayo wamefanyiana Uchebe na Shishi, hatuwezi kufanya leo, lakini kwa hatuwezi kumaliza leo, ila kwa leo acha tumpongeze kwa moyo wa kujali na kuthamini yule aliyokuwa naye kwenye mahusiano awali. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Je, umeshawahi kuachana na mtu na ukamtakia mema kama alichokifanya Uchebe leo? Basi acha comment yako hapo chini na utupe mtazamo wako. Hatua TV with you everywhere.